Ujio wangu leo sio wa mambo mengi. Ujio wangu ni kuja mnifahamu. Sije kama mnaniona kwenye vyombo vya habari, msije mkawa mnaniona ziara na kadhalika, lakini hamjawahi kumuona huyo Ndejembi mwenyewe ni yupi. Nashukuru kwamba nimefika na nimepata fursa ya kuzungumza na nyinyi nyote ambao mnafanya kazi hapa. Lakini vile vile nimepata fursa ya kujua zaidi yale ambayo mnayafanya. Program coordinator, niseme kwamba nyinyi ingekuwa ni kwenye mpira, nyinyi ni Zinedine Zidane, kwa maana ni kiungo mzuri wa mpira kuhakikisha tunaenda kushinda. Kushinda katika kuwanyanyua wananchi wetu kiuchumi. Kushinda kuweza kufikia azma alionayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuwanyanyua wanyonge na waweze kuonja keki ya taifa lao. Kazi yetu sisi sasa kama levo ya wizara ni kuhakikisha tumeweka mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kufanikiwa. Swala la urasimishaji ni swala la muda mrefu. Kama mlivyosema kwenye taarifa yenu, limeanza siku nyingi. Lakini kuna eneo moja ambalo lazima tukubali kwa changamoto zote zilizopo, lakini bado tumechelewa. Tumechelewa katika halmashauri karibia 190 Tanzania, ni halmashauri 52 tu ambazo zimeguswa. Kwa maana bado tumewaacha Watanzania wengi nje ya urasimishaji huu, ambapo kasi hiyo tukiiongeza, naamini Watanzania wengi watafaidika na mfumo huu wa urasimishaji wa ardhi yao. Ni imani yangu tukiongeza kasi kuzifikia halmashauri nyingi zaidi, vile vile tutakuwa tumetatua migogoro mingi sana ya ardhi Tanzania, na wananchi wataishi kwa amani, lakini vile vile wakiwa wamejijenga kiuchumi.
Mtindo tuliotumia na tunaendelea kuutumia hadi sasa ni wa kujenga uwezo hizi LGAs, kusudi kama unavyoona hii idadi ya watu ilivyo, ili iwe kazi iwe sustainable na pia ifanyike kwa gharama nafuu. Hilo huwa linatusumbua kidogo. Ili ifanyike kwa gharama nafuu, lazima wanaofanya kazi watokee maeneo yale yale. Kwa hiyo tunajenga uwezo kwenye halmashauri ili waweze kufanya kazi hizi. Tunapeleka vifaa, tunatoa mafunzo, tunafanya kazi kwa vitendo kwenye maeneo machache, alafu tunawaacha halmashauri wanaendelea wenyewe kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo katika maeneo hayo tumeweza kupima mashamba 113,888. Tanzania bara 105,000 na Zanzibar 8,000.